رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Usikum ya ma'shara al-ikhwani, alaykum bi ta'ati ad-dayani, iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum, faman tafutu sa'atu min umrihi takun alayhi khasaratan fi kabrihi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea kueleza madhara ya ulimi ama kuhifadhi ulimi, ambapo moja katika madhara ya ulimi ni ufidhuli. Manake ulimi ndo wachangia katika ufidhuli. Watu angalia sahihi watu walivyokuwa mafidhuli, watu wanavyojibu viongozi wa dini, watu wanavyojibu maulama, watu wanavyojibu wale mawali. Utaona wao wanajiona wako sawa, wale ambao wamewajibisha kwamba hawako sawa. Lakini mfano mzuri ni mfano wa Hassan na Hussein. Waangalie vipi walivyokuwa wakirekebisha watu, ni vipi walivyokuwa na hikma ya kurekebisha watu. Wakati mmoja walikuwa wameenda msikitini kuswali, wakamkuta mzee yuatawadhi makosa makosa, yuatawadhi ndivyo sivyo. Basi Hassan na Hussein wakataka kumrekebisha. Angalia watu ambao wamesifiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Hassan na Hussein shababu ahlul janna, kwamba ni mabarobaro wa peponi. Basi wakataka kumrekebisha yule mzee, lakini kumrekebisha kwao ni kwa hikma. Wakaenda mpaka kwa yule mzee, akamwambia yule mzee, mimi na ndugu yangu tunataka kushindana kutawadhi. Basi akaanza Hussein akatawadhi vizuri, akaja Hassan naye akatawadhi vizuri kama alivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule mzee akapata fikra kwamba hawa wametawadhi vizuri, mimi mzee ndo nimekosea. Akamwambia, nyinyi mmetawadhi vizuri, mimi ndo nilikosea katika kutawadhi. Angalia walivyokuwa na busara, angalia walivyokuwa na hikma. Alafu tujiangalie mimi na wewe, vipi tuwarekebisha mtu ambaye amekosea. Utaona hata kama ni mtu ambaye hana elimu, utaona hutukana, akatola ufidhuli, wewe utaingia motoni, hubashiriwa haswa. Wakati kila mtu hajijui nafsi, wewe humjui mwenzako alivyo. Jiangalie wewe mwenyewe nafsi yako, huwa peponi ni wa motoni, lakini utaona kwamba huyu amekosea, huyu ataingia motoni, huyu ataingia peponi. Kwa hivyo ufidhuli ni katika moja ya madhara ya ulimi. Ndio hata wakati mmoja Abdul Qadir Jilani alikuwa na mwenzake wamekwenda kusoma. Ukifika kwa ule shekhe, ule shekhe akamwambia, naam, mmekuja kusoma, mmetoka msafara, basi naomba mwende mkaondoe yale mavi katika zizi lile la mbuzi, mavi tena waende wakateke. Na ukiangalia Abdul Qadir Jilani alikuwa amevaa kanzu nzuri mpya, wakaambiwa hakuna kubeba tekeo lile wala hakuna lolote, nendeni mkateke katika kanzu zenu mkamwage sehemu ya taka. Ule mwenzake akaona huyu ustadhi kama hiyo anisumbua, mimi nimekuja kutafuta elimu, yeye ananiambia kwamba nichukue uchafu niuweke katika kanzu yangu niende kaumwage. Abdul Qadir Jilani akageuka, ule bwana akamwambia, ule shekhe akamwambia, mimi nimekuja kusoma, mimi sikuja kufanya kazi. Basi ule shekhe akamwambia kwamba wewe utakufa kanisani na utakufa ukiwa umevaa msalaba katika shingo yako.
Na Abdul Qadir Jilani, na wewe utakufa ukiwa katika dini ya Uislamu, na utakufa ukiwa ni wali. Basi yule akaona haya ni maneno tu, asatirul awwalin, hizi ni maneno tu yatazungumzwa, atakwisha. Basi Mwenyezi Mungu akamjalia yule bwana katika maisha yake ikawa bado yajiona kwamba ayu apanda daraja, kwamba hakuna ile aliyoambiwa na mwalimu, ikawa amepatiwa cheo cha kuwa kadhi. Yule bwana amekuwa kadhi katika maisha yake. Siku hiyo akaja mwanamke. Mwanamke alipokuja paka pale akamwambia, mimi nimekuja nataka kuachishwa na mume wangu. Yule bwana matamanio yamemzidi, akaona haya, mimi nitakuatisha, lakini baada ya kuatisha na kuomba nikuoe mimi. Yule mwanamke akamwambia, kwanza tumalize hili langu alafu tuangalie lako. Yule bwana hata hakutaka kujua kesi ni nini wala nini, na akamwatisha yule bwana. Ikawa yataka kumuoa yule mwanamke. Mwanamke akamwambia, wewe ukitaka kunioa mimi, mimi si Muislamu, mimi ni kafiri. Kwa hivyo ukitaka kunioa mimi mpaka uje kanisani. Yule bwana akaona kuingia kanisani tu kuja kukuoa basi ni jambo rahisi. Katoka kaenda mpaka kanisani. Alipofika kanisani, ule pasta ama ule padri akamwambia, madamu umekuja kumuoa basi atakikana uvae mkufu ili ni kwamba tukusulubishe umuoe katika dini yake, alafu utaendelea na dini yako. Yule padri akaja akamvalisha msalaba. Yule bwana baada ya kuvalishwa msalaba akafariki. Waislamu walipopata habari kwamba kuna Muislamu amekufa ndani ya kanisa akiwa amevaa msalaba, Waislamu kwamba wakaenda kwamba tunamtaka, hii ni maiti yetu ya Kiislamu. Makafiri wakasema hii ni maiti yetu na imekufa katika kanisa na amevaa msalaba, tunao uthibitisho kwamba ni maiti yetu. Angalia mfano huo ambao ametoa ufidhuli tu, tena kwa kutafuta elimu, neno moja tu, nimekuja kusoma sikuja kufanya kazi, limemfanya mpaka amepatiwa laana, amekufa katika Ukristo. Sasa tupige mfano mimi na wewe, twatukana maswahaba, twatukana maulama, twamtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twatukana mawali, watu waliokuwa na elimu twawatukana. Mimi na wewe twajijua hatima yetu itakuwa wapi. Kwa hivyo uhifadhi ulimi wako kutokamana na maneno ya ufidhuli. Maneno ufidhuli na maneno ufidhuli ni na kutukana ni vitu viwili vimechukuana. Ukamwona mtu ni mfidhuli, ujue huyo mtu yapenda sana kutukana. Na kutukana ni kitu ambacho kimekatazwa. Ndio hata wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameketi na Sayyidina Abubakar, akaja Myahudi ikawa yamtukana Sayyidina Abubakar, Mtume yuacheka. Sayyidina Abubakar akashangaa, mimi natukana Rasulullah, wewe wacheka. Basi Sayyidina Abubakar kwa ile hasira naye akaja akamjibisha. Akimjibisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kucheka, akainuka akaenda kando. Na Abubakar akashangaa, Rasulullah, mimi nimetukana, wewe umekuwa ukiketi ukicheka, lakini nilipoanza kujibisha mimi wewe umeinuka ukaenda zako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pale ulipokuwa umenyamaza malaika walikuwa wakimjibisha yule bwana, alikuwa akitukana, waambiwa na wewe ala kamithlu dhalika, na hivyo hivyo na kwako pia. Lakini ulipoanza kumjibisha wale malaika waliondoka, akaja Ibilisi, na mimi na Ibilisi hatuwezi tukakaa sehemu moja, ndio nikaona afadhali niondoke. Kwa hivyo kutukana ni kitu ambacho ni kibaya sana. Sahi utaona hata watoto wadogo walivyokuwa na matango, walivyokuwa na matusi, na haswa haswa wale watoto sio kwamba hufundishwa ni maskuli ama hufundishwa ni madrasa, la, watoto matukano huyashika pale nyumbani. Kama baba ama mama akifanyiwa kosa, hiyo atoa tango na ule mtoto ndo ulishika. Huyo mtoto akakosea, uende ukamtukana mpaka ule mtoto ale matusi amemjaa, na yeye akaenda akakosewa kule nje, na yeye hutukana tu. Kwa hivyo ufidhuli na kutukana ni vitu viwili vipo pamoja.
Yatakana tuhifadhi ulimi kutokamana na kutukana, kutokamana na ufedhuli. Manake sasa mujtama ulivyoendelea, yale matusi ndo azidi, kila siku hutolewa jipya, kila siku hutolewa jipya, tusi hili, tusi hili, tusi hili. Kwa hivyo lazima tuhifadhi ulimi wetu. Ndio tukimalizia, wakati mmoja bwana mmoja alikuwa yupita, akaona watu wawili wakigombana, wakiteta, wakitaka kupigana. Ule mmoja akamwambia mwenzake, mimi naweza nikakutukana masaa mawili bila kutia neno zuri hata moja. Angalia watu walivyokuwa wakiweza kutukana. Akamwambia ninaweza nikakutukana masaa mawili bila kutia neno zuri hata moja, masaa mawili sha. Wakati masaa mawili uwezo kuzungumza jambo moja, yeye yuweza akatukana kwa masaa mawili. Ni kwamba yale matusi yamekithiri. Watu utaona watu hutukana wenzao, watu hutukana wakubwa zao, watu hutukana viongozi. Kwa hivyo tujirekebishe sisi Waislamu, tuwe na dini nzuri, tuwe na maneno mazuri. Tukishindwa kuzungumza maneno ya kheri, basi tunyamaze. Twamwomba Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhan atutakabalie somo zetu, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.